Hatimaye Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania azuru nyumbani kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuonana na mmoja kati ya vijana wake watiifu, kumpa pole, lakini pia kumpongeza na kumshukuru kwa niaba pia ya Mheshimiwa Rais mstaafu Baba wa Taifa kwa yote yale aliyofanya.
Asante sana. Asante.
Upo kiongozi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Madaraka Julius Kambarage Nyerere, kijana wa hayati Baba wa Taifa, mbele yako ni Katibu Mkuu wa Baraza la Waislamu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambaye ameianza ziara hii mkoani Mara rasmi leo tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka huu 2023. Wilaya yake ya kwanza kutembelea ilikuwa ni wilaya ya Bunda, lakini sasa yupo katika wilaya hii ya Butiama. Wakati anaingia Butiama alisema kwamba itakuwa si jambo jema kama ataingia hapa Butiama asifike hapa kwa mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwalimu ambaye amefanya jitihada kubwa sana kwa Waislamu Tanzania, lakini pia yeye amepambana kwa kutumia nafsi yake akatafuta wafadhili wa kutujengea msikiti ambao hadi leo hii sisi bado tunautumia. Sasa akasema ana haki ya kuja kufika katika familia kuwasabahi, lakini pia kuwapa pole kutokana na msiba uliopatikana hapa nyumbani. Kwa hiyo huyu ndio katibu wetu mkuu. Naomba kwa mujibu wa taratibu sasa nimrudishie katibu wa mkoa ili aendelee na protokoli za kiuongozi. Karibu katibu wa mkoa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa kaka yetu, mzee wetu Madaraka Julius Kambarage Nyerere, waheshimiwa viongozi mlioambatana na Katibu Mkuu, kama ilivyokuwa nia ya Katibu Mkuu kufika kwenye eneo hili kuja kutoa pole na salamu, basi kwa heshima taadhima nimkaribishe Katibu Mkuu aweze kuongea lile ambalo anaona linafaa kulizungumza kwa hapa. Karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Nashukuru sana viongozi wa baraza, wilaya na mkoa wa Mara, lakini pia nashukuru sana kaka yetu Madaraka Nyerere. Mimi nilikuwa nakuona tu kwenye media, lakini hatujawahi kukutana moja kwa moja, lakini nimechukua fursa hii kushukuru kufika hapa leo. Kwanza pokea salamu za Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakar Zuberi bin Ali Mbwana. Anatambua ziara na ujio huu na amenituma kufikisha salamu kwa familia, lakini pia baraza pia linatoa pole kwa msiba ambao tumekuta si muda mrefu kulikuwa na msiba, tunaombea subira Mwenyezi Mungu. Lakini pia sisi kama baraza tuliona ni vizuri kuja kwa sababu tuko eneo la Butiama na ni eneo la historia ya muasisi wa taifa hili Mwalimu Nyerere. Ni busara kwetu sisi kuja kusalimia kwa kutambua mchango wake kama rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama Watanzania, lakini pili sisi kama Waislamu wa Tanzania ambao tunajua mchango wa Mwalimu Nyerere katika Uislamu wa Tanzania na nchi kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kutoa shukurani kwa familia kwa niaba yake sasa, ambaye yeye ametangulia mbele ya haki, kwa zawadi ya msikiti mkubwa na mzuri na wa kisasa ambao aliuasisi na alisababisha yeye kujengwa. Amejenga yeye kwa lugha fupi ni kwamba ni msikiti ambao umejengwa mzuri mkubwa. Sisi tunaendelea kuuasisi ule msikiti, kuuenzi na kuutunza ili malengo yake ya yule aliyeomba kwa ajili ya kujengewa msikiti yatimie. Lakini pia tunaendelea kuienzi ile historia. Amekuwa ameweka historia kubwa sana kwetu sisi kwa ujenzi wa msikiti ule. Ni miongoni mwa marais ambao wameweka legacy katika Uislamu. Kwa mfano msikiti ule utaendelea kudumu na kuonekana. Tunatambua pia hivi karibuni pia Rais marehemu Magufuli naye alichangia katika kuasisiwa kwa msikiti mkubwa sana pale BAKWATA makao makuu, ambao ni kielelezo kizuri pia cha kumbukumbu yake pale. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere, Rais Magufuli wameweka historia, pamoja na marais wengine wameweka michango mingine, lakini haswa katika eneo la misikiti basi kuna ambavyo vimeachwa vinavyoonekana. Sisi tunaendelea kushukuru kama baraza, lakini pia kuendelea kuiomba familia, basi tuendelee kuungana na familia na kushirikiana nayo kwa karibu katika hatua za kuendelea kuenzi msikiti ule na hata na mengineyo. Kwa hiyo nashukuru sana, hizo ndo salamu, na zaidi na zaidi tutaendelea kuomba ushirikiano zaidi, na pia tufikishie salamu zetu kwa mama. Salamu za Mheshimiwa Mufti. Kuna wakati Mheshimiwa Mufti alitaka kumuona mama pia, kuzungumza naye pia na kumpa asante ya msikiti na mengineyo. Maadamu bado tuko hai, ile dhamira yake bado ipo, na pindi tutakapoona viongozi wetu wa mkoa au wa wilaya wakipiga hodi kwa ajili ya kurahisisha ile ahadi, basi tutaomba watusaidie. Ni hayo tu, tunashukuru sana.
Na naomba kuongea kidogo.
Haraka.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa BAKWATA na waheshimiwa wageni wengine ambao mko hapa, kwanza nashukuru sana kwa ujio wenu kuja kututembelea na haswa kuhani msiba wa mtoto wa kakaangu huyu ambaye amefariki juzi hapa, na imetokea kwamba katika ndani ya majuma mawili tu kuna mtoto wa kaka yetu mwingine naye amefariki. Kwa hiyo zimepita kama siku 11 12 naye akafariki. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba mmekuja kututembelea na kuja kutupa salamu za pole. Sisi kwa kweli ningependa tu hata ninapoongea kwa niaba ya familia kusema kwamba ushirikiano wetu sisi na Waislamu wa Butiama kwa ujumla ni uhusiano mzuri sana, na tunajifunza hayo kutoka kwa Mwalimu Nyerere, kwa sababu yeye ndiye alituongoza kuona kwamba Watanzania ni wamoja, hawabaguani kwa dini, hawabaguani kwa kabila, hawabaguani kwa jambo lolote lile. Kama tunabaguana ni kubaguana kwa utani tu. Mimi hapa ni mwananchi wa Yanga. Kwa hiyo sana sana nikimbagua mtu nambagua kwa utani tu. Basi Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kweli mimi sina maneno mengi sana ya kusema, na huwa sina maneno kwa kweli. Nikiongea sana mwisho nitaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo nawashukuru sana na kushukuru sana kwa kuamua kuja kutusalimia na nakutakia tu heri katika safari yako, ziara yako ya mkoani hapa na utakaporudi Dar es Salaam, naomba ufikishe salamu za familia kwa Mheshimiwa Mufti Mheshimiwa Mufti alipokuja kipindi fulani hapa Mwanza, tulienda kumuona mimi na Chief Japhet Wanzagi. Kwa hiyo ninafahamu kwamba kuna swala ambalo alikuwa anataka kuja kumzungumzia Mama Maria na bado tunakumbuka hilo swala. Kwa hiyo itakapotokea na ikibidi, basi tutamueleza mama kumuomba nafasi hiyo aweze kuonana naye. Karibuni sana.
Basi tunashukuru sana.
Tunaenda huku hapa. Au umesema hapo kwa? Sawa,
Hawa nani kwa hali ya hewa ya huku wanazaa.
Wanazaa. Wanazaa. Tatizo moja tu ni kwamba
Yaani nisikia nalegea tu mwenyewe.